Kampeni hii ni kampeni endelevu na imepangwa kutekelezwa nchini kote, katika mikoa yote na katika wilaya zote. Kimsingi ni kuwakumbusha wafanyabiashara kuwajibika kutoa risiti pale ambapo wanapofanya mauzo au kutoa huduma yoyote. Kwa hiyo wanawajibika kutoa risiti. Lakini pili ni kuwakumbusha pia hata wanunuzi wanaponunua wahakikishe wanadai risiti. Kwa hiyo unajua unawajibika kudai risiti kwa mujibu wa sheria. Sasa tukasema tuwakumbushe wenzetu tuwajibike kwa pamoja. Ile risiti lazima iwe na jina la muuzaji. Cha pili iwe na tini pamoja na jina la mnunuzi. Cha tatu aangalie kile kiasi cha pesa ambacho wamenunua. Ukinunua kitu ukipewa risiti umetoa 40,000, angalia ile risiti kweli ile 40,000 ndio imeandikwa pale. Na kingine ni tarehe na muda ambayo ile risiti imetolewa, kwa sababu unaweza ukapewa risiti imeandikwa kwa tarehe 4 mwezi wa 4, ujue hapo hiyo risiti sio halali. Ni halali yani ina shida kidogo. Na kuchukua hatua kwa wauzaji wasiofuata sheria katika utoaji wa risiti halali za EFD, kama vile kutokutoa risiti ya EFD. Kuna watu hawatoi kabisa. Kutoa risiti yenye mapungufu kama kuwa na kiwango cha chini ambacho hakilingani na thamani halisi ya bidhaa au huduma. Kutumia risiti moja ya kusindikiza mizigo kadhaa. Nadhani mnafahamu risiti moja inaweza kaenda kubeba mzigo ikapeleka risiti hiyo tena wakarudia, wanajifanya ndio wamenunua. Lakini pia kufanya biashara ya kuuza risiti pasipokuwa na watu wengine ambao hawana mashine za EFD.
Naitwa Nsajigwa Mwambegele, ni kaimu meneja wa forodha wa mkoa wa Mbeya. La wale wanaofanya magendo, hasa wale watu wanaoishi maeneo ya mpakani na wale wafanyabiashara ambao sio waaminifu, ambao wamekuwa wakifanya biashara za magendo za kuvusha mizigo kutoka nje ya nchi, hasa mkoa wa kutoka Malawi na sehemu zingine za mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwa wafanyabiashara wote wa mkoa wa Mbeya, hasa wale ambao wanaingiza mizigo kutoka nje ya nchi, wahakikishe wanapita katika eneo ambalo serikali imeruhusu, eneo la mpaka wa Kasumulu, kuingiza bidhaa zao ili waweze kulipa kodi kadri vile ambavyo inatakiwa. Serikali imeweka eneo lile kwa ajili ya kuhakikisha inakusanya malengo yake, inakusanya kodi katika sehemu ambayo ni halali, ambayo imeruhusiwa kisheria. Kwa hiyo nashirikiana na polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa hakuna mfanyabiashara ambaye anapita katika njia hizo za magendo, na kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa tumeweza kudhibiti na tunaendelea kuwaelimisha wananchi wasitumie hizo njia za magendo, wapite katika eneo ambalo limeruhusiwa kisheria na serikali.
Wa risiti za manunuzi wanazokuwa wameyafanya katika maduka ya wafanyabiashara. Kwa hiyo tunakutana na changamoto kama hivi mnavyoona, kuna mizigo kama hii, wateja wamedai risiti, lakini wanaandikiwa risiti ambazo ziko pungufu na kiasi cha fedha ambazo wanalipa, lakini kuna wengine hawadai kabisa, labda ni kufahamu, wengine wanasahau, wanakuwa na haraka, wengine ndo kama hivyo wanatoroka, wanaacha mizigo.
Kwa hiyo nimeshikwa nao mzigo, lakini sisi kama wafanyabiashara tunaona tunapata changamoto kubwa. Changamoto tulionayo, tunaenda ndio kununua vitu, tunakatiwa risiti ambayo labda nimenunua vitu vya 200,000. Katika kukata risiti inaweza ikapungua labda shilingi 10,000, 5,000 au 20,000. Tunapata zile risiti. Tunapokuwa tunapakia mizigo yetu tunarudi kama hivi, changamoto kama hii tunakutana na watu wa TRA. Ni sahihi, wanatukuta, wanatuhoji yale maswali tunawajibu, lakini tunafika sehemu wanatushushia mizigo ni kwa sababu ni sahihi, pengine risiti zile haziko sahihi.
Jina naitwa Ibrahim Alfani Kangambili. Shida ambayo inatukumba sisi wafanyabiashara ni kwamba kuna ile hofu kati ya mfanyabiashara, yani ni kwamba ambaye anauza na mnunuzi. Yule ambaye ni mnunuzi ana hofu kana kwamba akiandika risiti ambayo ni sahihi, basi kunakuwa kuna income fulani ambayo serikali inabidi ipate. Ana hofu kana kwamba yani kwamba yeye income ambayo, yani kwamba kipato ambacho atakipata yeye kitakuwa ni kidogo, kwa anaandika risiti ndogo.
Ili ionekane kule serikalini kwamba ametoa kiwango fulani ambacho kipo chini. Mimi nahitaji kutoa kwamba nitoe ujumbe ama elimu kana kwamba sisi wafanyabiashara inabidi tukae chini tupate elimu kana kwamba tunapoenda kununua bidhaa tupate risiti halisia na kile kitu ambacho tumefanyaje tumenunua, ili tuepukane na usumbufu kama huu ambao tunaupata.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.